Mume wangu. Yaani ukishafika hiyo simu basi tu basi, sasa tusikilizane.
Kuna hii kokidoni inanichekeshaga hivi.
Na zangu vikoba. Naenda vikoba lakini nitachelewa kurudi. Kuna mwanachama mwenzetu kikundi anaumwa. Kwa kutoka hapo tunaenda kumuona.
Sasa mke wangu nikuulize swali moja. Unavyosema kwamba unaenda kwenye vikoba utachelewa kurudi, unategemea mimi nitakulaje? Eh?
Kwani mume wangu nitakaa muda mrefu? Naenda vikoba tunasainisha, tukimaliza tunaenda kumuona mgonjwa tunarudi. Shida iko wapi baba?
Sikiliza mke wangu. Wewe nenda salama. Lakini angalia sije kauza boxer yangu. Maana hiyo vikoba na wajua wanawake siku hizi. Naona
Bwana, mimi nachelewa basi.
hamna shida, sije kanauzia godoro bwana. Wewe nenda tu salama. Ukichelewa mimi napika takupika.
Hata wewe mwenyewe kazi nitakuuza.
Unasemaje?
Anko, mshangazi mama kule na mbaba.
Unasemaje? Unasema?
Mshangazi mama kule na mbaba.
Shangazi huyu huyu.
Eh.
Aya. Yaani mke wangu mimi ndio umemwona kule na mbaba. Huyo kaisha. Anko, huyo kaisha. Umesikia? Huyo kaisha kaniambia akaenda kwenye vikoba, kumbe kaenda na mbaba. Twende ukanionyeshe. Twende ukanionyeshe. Twende ukanionyeshe. Yaani huyo kaisha. Twende huko. Sasa wewe unaniaga unaenda kwenye vikoba. Kama hivi ndo vikoba. Kila siku nazunguka najiuliza mke wangu kwa nini, kumbe mambo zako ndo hizi. Ukienda kwenye vikoba Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nimwone huyo mara ya mwenzio ajue nini maana ya mke wa mtu au mume wa mtu.
Fala. Nani malaya? Nani unamuita malaya?
Afande, afande shikamoo.
Tausi, hebu naomba nibusu kwanza nipunguze hasira. Asante. Hapo kidogo.
Afande. Afande. Sasa Tausi, unajua sikujua kama mke wangu una kazi za serikalini. Kwa hiyo afande, mambo yako fresh kabisa.
Hapa safi. Mimi ninachoshukuru kwanza, huyu ni wa moto na ni fundi, kwa sababu nilichukua mwembamba ili mradi kwenye zile purukushani za kubebana bebana, kunyanyuana nyanyuana, inakuwa hatusumbuani.
Ngoja.
Amenikosha sana na amevaa utunda. Twende nikakupiga kimoja.